Unaona, tunaendelea na swala za dalili ya siku ya mwisho, na moja kati ya dalili ya siku ya mwisho ni Mungu kuifanya hii dunia kuwa utupu. Dalili nyingine ya mwisho ni kuhusiana na anguko la Babeli, ambayo Babeli ya sasa hivi ni Marekani, au kuhusiana na mambo yanayoendelea Marekani kati ya watu weusi na watu weupe. Hapa duniani hakuna kitu kinaitwa kinatokea kwa bahati mbaya. Unaona? Kila kitu kinachotokea hapa duniani kimepangwa na mpangaji wa mambo yote yanayotokea hapa duniani ni Mungu, liwe jambo baya au zuri. Sababu kuna watu wanafikiria mambo mazuri yote yanaletwa na Mungu, mambo mabaya yanaletwa na shetani. No, sio hivyo. Kwa hiyo tunapoongelea kuhusiana na swala labda kwa mfano watu weusi wazungu wanawaua mchana kweupe, dunia nzima ikiwa inaangalia katika kila televisheni, mtu anaondolewa pumzi pale pale, mnaona. Huyo sio mzungu, huyo ni Mungu. Kwa sababu makanisani au hizi dini zilizoletwa na watumwa wanakuambia kwamba mambo mabaya yote yanaletwa na shetani, mambo mazuri yanaletwa na Mungu. Hamna. Mambo mabaya na mazuri yote yanaletwa na Mungu. Unaona? Kwa hiyo tunaenda kusoma Kumbukumbu la Torati 32:39, nakwambia fahamu sasa ya kuwa mimi nami mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi, naua mimi na huisha mimi. Kwa hiyo yule jamaa aliyetolewa pumzi Marekani huyo ni Mungu kafanya hivyo. Na hilo swala tunaliita dhiki ya Yakobo. Unaona? Dhiki ya Yakobo, na huu ni mwanzo tu. Unaona? Hiki ni kitabu cha Yeremia 30 mstari wa 7. Anakuambia ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa nayo. Unaona? Kwa hiyo unapoenda nyuma kwenye historia ya Marekani au mji uliojengwa juu ya damu ya watumwa, unapoenda nyuma ya historia ya Marekani, watu weusi walikuwa wanauawa, lakini si kama sasa hivi. Unaona, si kama sasa hivi. Kwa mfano hili swala la huyu jamaa aliyeuawa Marekani katikati peupe mchana, hiyo tunaita ziki, mwanzo wa ziki ya Yakobo. Na Yakobo ni nani? Yakobo ni taifa la Israeli ambalo linajumuishwa na makabila 12 kuanzia Yuda, ambao ndio wale maniga wanaokaa Marekani pale wanaouawa na wazungu kila siku. Unaona? Hiyo ndio kabila la Yuda. Na Yesu alitoka kabila la Yuda. Yesu ni mweusi kulingana na Biblia. Kwa hiyo hiki kitendo cha huyu George Floyd au jamaa niga aliyeuawa Marekani, hiyo tunaiita ziki kuu au mwanzo wa ziki kuu au taabu ya Yakobo. Biblia inakwambia kutakuwa na shida hapa siku za mwisho. Unaona? Kwa hiyo sasa tumetoka kusoma Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 39. Unaona? Biblia inakwambia Mungu ni mmoja na yeye huyo huyo anaua na kuuisha. Kwa hiyo kulingana na Kumbukumbu la Torati 32:39, kile kifo cha yule niga Marekani, yule ni Mungu. Mungu kamuua yule jamaa, kila mtu akiwa anaona hapa duniani. Unaona? Hizo tunaziita hukumu za Mungu. Sio kama Wakristo wanakuambia huyo ni shetani, huyo ni Mungu. Kwa maana nyingine unaweza kusema Mungu kamtoa pumzi mtu mchana kweupe, dunia nzima ikiwa inaangalia. Ndio maana ukienda kusoma Biblia, Mungu anaitwa Allah Shaddai au anaitwa Elishadai. Hilo neno Elishadai linamaanisha Mungu ni katili au Allah Shaddai. Unaona? Tumekuja kusoma tena Yeremia 37 Anakwambia ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo. Wakati wa taabu yake Yakobo. Au kwa maana nyingine unaweza ukaiita ziki kuu, au kwa Kiswahili kingine, au makanisani wanakufundisha kuhusiana na ziki kuu. Kwenye Biblia inaitwa taabu yake Yakobo. Na kwenye ziki kuu au taabu yake Yakobo, kwa sababu kanisani wanakuambia tu kutakuwa na ziki kuu, hawakuambii kwamba ziki kuu itamuhusisha nani au kwenye ziki kuu ni mambo gani yatatokea. Unaona? Au kuna kitu kinaitwa mafiga ya ziki kuu, kwa sababu unapokuwa unawasha moto kuna sehemu pale moto unapotokea na unapoishia. Kwa hiyo huu moto utakapowaka zaidi ni wapi? Marekani. Kati ya hizi jamaa mbili, kati ya uzazi wa nyoka na uzao wa mwanamke, ambao uzao wa nyoka ni tunaowaita Esau au wanaojiita leo wazungu, wale ndio tunaita kiwakilishi cha shetani hapa duniani na wana wa Israeli. Ili Yakobo awe katika ziki, inamaanisha kwamba kuna mtu atakuwa juu yake ambaye atampa ile ziki. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea. Hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa nayo. Kwa hiyo Biblia inakwambia Yakobo atapitia kwenye ziki ambayo ataokolewa. Unaona? Yakobo atapitia kwenye hali ngumu ambayo ataokolewa na mafiga ya ziki kuu. Au tunapo ili swala la kifo cha huyu niga Marekani, hiyo inakuonyesha hapa duniani watu weusi wote tunateseka, lakini chungu cha mateso kiko wapi? Marekani. Kwa sababu Marekani kila siku mtu mweusi anakufa, wengine hauwaoni kwenye TV. Kwa hiyo hayo ndio yatakuwa mafiga ya mateso ya watu weusi kwenye ziki kuu, pale utakapolazimisha uchukue alama ya mnyama kwa lazima, haijalishi wewe unaamini nini. Au pale wao wazungu watakapoamua kupunguza idadi ya watu duniani. Sana sana unaposikia watu wazungu wanaongelea kuhusiana na kupunguza watu au idadi ya watu duniani, na mara nyingi maongezi yao inakuwaga ni watu weusi, kupunguza idadi ya watu weusi. Unaona? Hiyo ndo ziki kuu, au kwa Kiingereza tunaita the New World Order. Unaona? Unaona? Hasa hiyo the New World Order. Kwa mfano ukiwasikiliza marais wengi wa Marekani, tukianzia na Ronald Reagan. Unaona? Ukiwasikiliza marais wengi wa Marekani kuanzia na Ronald Reagan na kuja mpaka George H.W. Bush Senior. Unaona, ukiwasikiliza speech zao kuna kitu wanaongeleaga kinaitwa New World Order. New World Order kwa kizungu, kwa kizungu. Kwa Kiswahili tunasema kuifanya dunia kuwa kijiji. Na unaifanyaje dunia kuwa kijiji? Kupitia utandawazi, ambayo kwenye New World Order kuna kitu kinaitwa commandment au sheria, kwa sababu huwezi ukaifanya dunia kuwa kijiji bila kuwa na sheria. Sasa ukienda sehemu Marekani inaitwa Georgia, pale Marekani kuna sehemu inaitwa Georgia. Ukienda Marekani Georgia, kuna sehemu inaitwa the Georgia Guidestones. Hiyo the Georgia Guidestones ndio ina hizo sheria ambazo zitatumika kuiendesha hiyo New World Order au hicho kijiji ambacho wazungu wanajitahidi kukitengeneza.
Watu kama kina Bill Gates na watu kama hao. Ndio maana wakakuletea hiki kitu kinaitwa coronavirus. Hili gonjwa ambalo limezungukwa na sintofahamu nyingi. Hili gonjwa ambalo mpaka marais wanajua kwamba ni uongo. Hizi zote ni ajenda za kuleta kitu kinaitwa dunia kama kijiji, au kwa Kiingereza tunaita the New World Order. Ndio maana nikakutolea mfano wa watu kama kina Bush. Nimekwambia ukimsikiliza mtu kama George W. Bush Senior, ukamsikiliza Ronald Reagan, ukamsikiliza George W. Bush Junior, ukamsikiliza Obama, ukamsikiliza Trump, wote wao wanaongeleaga kwa Kiingereza tunaita the integrated world, au kuifanya dunia kama kijiji, au kwa maana nyingine tunaita globalization. Unaona? Kwa mfano ukienda mavyuoni au ukienda vyuo vikuu hivi, watu wanaosoma mavyuoni wanafundishwa kitu kinaitwa globalization. Au unapoenda tu elimu ya kawaida ya sekondari, elimu ya kawaida ya sekondari ukienda kusoma somo linaitwa civics. Unaona? Ukienda huko sekondari ukasoma somo linaitwa civics, kwenye hilo somo linaitwa civics kuna topic inafundishwa inaitwa globalization. Kuna topic inafundishwa inaitwa globalization. Nini maana ya globalization? Globalization ni kitendo cha kuifanya dunia kama kijiji. Ndio maana serikali yoyote hapa duniani inataka alama zako za vidole. Hiyo tunaiita database. Taarifa zako zote zinakuwa kwenye mfumo wa serikali. Ndio maana siku hizi hata ujambazi umepungua. Kwa nini? Kwa sababu kila taarifa za mtu yoyote zipo kwenye mfumo wa serikali. Wewe unapofanya tu uhalifu wanaweza kukukamata kwa muda mfupi. Kwa hiyo hiyo tunaita the New World Order, globalization au global village, kuifanya dunia kuwa kama kijiji. Sasa kwenye hiyo dunia kama kijiji, dunia ambayo itakuwa na jeshi moja, unaona? Unaona? Dunia ambayo itakuwa na jeshi moja, dunia ambayo itakuwa na dini moja. Unaona? Kama umeshawahi kupita pita huko ukasikia wazungu wanataka kuleta dunia ambayo itakuwa na jeshi moja, dunia ambayo itakuwa na dini moja. Kuna watu wengine wanakuambia kusali itakuwa ni Jumapili. Dunia ambayo itakuwa na siku za kufanya kazi moja, dunia ambayo watakuwa wanajua wewe unafanya nini, umetoa shilingi ngapi benki, mama yako amekupa shilingi ngapi. Kwa Kiingereza hiyo tunaita the New World Order, au wazungu wanataka kuifanya dunia kuwa kama kijiji. Ndio maana kuna vitu kama satellite. Unaona? Wazungu wamerusha satellite. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwenye hiyo New World Order au dunia kama kijiji, kuna vitu vinaitwa sheria, kwa sababu huwezi ukawa na dunia kama kijiji afu isiwe na sheria. Sheria ndo hizo. Unaona? Hauwezi ukawa na dunia kama kijiji alafu watu wanazaliana kama kuku. Sasa kwenye hiyo dunia kama kijiji, dunia kama kijiji, moja kati ya sheria hapo ni kupunguza idadi ya watu. Nasikiaga wazungu kila siku wakisimama kuongea wanasema kuna watu wengi sana Afrika, tunahitaji tuwapunguze. Yeah? Hiyo ndo moja kati ya sheria za dunia kama kijiji. Mambo ya utoaji wa mimba, mambo ya njia za uzazi wa mpango, magonjwa kama ukimwi. Gonjwa kama ukimwi ni gonjwa la kutengeneza kama ilivyo coronavirus. Lengo lao ni kufikia kitu kinaitwa dunia kama kijiji. Na ndani ya dunia kama kijiji kuna kitu kinaitwa police state. Ndio hiyo nimekwambia kutakuwa na jeshi moja.
Watakuwa wanajua wewe umeenda kufanya wapi, mpaka umekula saa ngapi, umekunywa saa ngapi, umelala saa ngapi, umelala masaa mangapi, una watoto wangapi, una mke, vyote hivyo. Hiyo ndo dunia kama kijiji. Sasa humo ndani utalazimishwa kupokea kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele inaitwa microchip. Unaona? Hayo ndio mambo ambayo yanakuja hivi karibuni na yameongelewa kwenye kitabu kinachoitwa Biblia, sio Qur'an. Qur'an haikuongelea kitu kinaitwa dunia kama kijiji au watu kulazimisha kuchukua kompyuta ndogo inaitwa microchip. Unaona? Ndio maana unaona kuna mambo mengi sasa hivi yanaendelea, mara ugonjwa mafua yamewekwa yakawa ugonjwa mkubwa. Mara mapapai yana coronavirus, mara mtu anauawa mchana kweupe Marekani, dunia nzima ikiwa inaona watu wanaandamana kila nchi, watu wa kila hawashibi. Watu hawawezi hata kuangalia mpira sasa hivi kwa sababu unaboa. Kwa nini? Kwa sababu tunaingia kwenye kipindi ambacho Mungu au tunamuita Yahawa ataanza kuitembelea hii dunia aliyoiumba. Unaona? Ataanza kuitembelea hii dunia aliyoiumba. Na hiyo dunia kama kijiji sasa. Hapo ndio unakuja kupata kitu kinaitwa ziki ya Yakobo. Unaona? Ziki ya Yakobo, ambapo kwenye hiyo dunia kama kijiji sheria nyingine ni kupunguza idadi hasa ya watu weusi. Na kama nilivyokuambia watu weusi ndio uzao wa Yakobo. Kwa hiyo sasa tumeona kwenye hii dunia kama kijiji kuna mafiga yake, kwamba haya mawazo yametokea wapi au ni nchi gani itatumika kwa ajili ya kuweza kufikia dunia kama kijiji. Ni Marekani ambao ndio unaiita Babeli mpya. Kama tulivyoanza kusoma kwa mtu mmoja anaitwa Habakuki. Unaona? Habakuki 2 anakuambia mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi atakavyonijibu katika habari ya kulalamika kwangu. Kwa hiyo huyu Habakuki alikuwa anaongelea huu mnara au Babeli au Marekani. Unaona? Na kwenye hii dunia kama kijiji, moja kati ya sheria humo unaruhusiwa kuoa ndoa za jinsia moja, unaruhusiwa kubadilisha jinsia. Na nchi ambayo inayafanya hayo mambo yote ni nchi gani? Marekani. Kwa hiyo hayo ndio mafiga au moto unakotokea. Na huko Marekani kuna watu weusi, ndio maana unaona wanauawa kila siku. Hiyo ni katika harakati za kufikia hii kitu inaitwa dunia kama kijiji, dunia isiyokuwa na sheria, dunia ambayo watu wachache ndio watakuwa na mamlaka juu ya wenzao, watu kama kina Bill Gates, watu kama kina Rockefeller, watu kama kina Rothschild, watu kama kina Jeff Bezos, familia kubwa. Unaona? Kwa hiyo naendelea hapa. Kwa hiyo sasa twende kwanza kwa Ayubu tukaone, je, Mungu anaongelea nini kuhusiana na dunia kama kijiji? Kwa sababu watu wengi wanafikiriaga kitabu cha Ayubu ni Ayubu alikuwa analalamika kuhusiana na Mungu alipompiga. Ayubu pia alitabiri kuhusiana na mambo ambayo yatatokea hasa kwenye hii kitu inaitwa dunia kama kijiji. Kwa hiyo sasa Biblia inaongeleaje kuhusiana na huu mpango wa watu wachache kuifanya dunia iwe kama kijiji, kupunguza idadi ya watu, kuleta magonjwa kama ukimwi? Biblia inasemaje? Na nimekwambia moto au mafiga ya hii dunia kama kijiji yatakuwa ni Babeli au Marekani. Ndio maana nimekwambia kwenye video ya kwanza, maana hii inayofanya ni video ya pili, kwamba hatukuamka tu asubuhi tumekula wali tukasema kwamba Marekani ni Babeli, kwa sababu tumeona Tumepima mambo yanayoendelea sasa hivi. Unaona? Tumepima vitu vinavyoendelea sasa hivi kwenye taarifa ya habari. Tumesoma historia ya Marekani, jinsi Marekani inavyokuja na jinsi Marekani inavyotumiwa, jinsi Marekani wanavyoenda Mashariki ya Kati, wanawaua Waarabu kule kwa lengo gani, jinsi Marekani walivyotengeneza ugaidi, kwa sababu ule ugaidi wa Osama, yule Osama alikuwa ni CIA, alikuwa anafanya kazi Marekani. Kwa hiyo ule ugaidi waliutengeneza Uarabuni ili waweze kuchota mafuta. Nadhani kila mtu anajua hilo swala. Hii ndo dunia kama kijiji. Na ukienda kuangalia noti ya Marekani utakuta kuna mapiramidi, unaona? Utakuta kuna lile jicho moja la Freemasonry. Ukienda kuangalia noti ya Marekani pia utakuta kuna neno la nini? Ngoja niangalie. Kwa hiyo hii ni dola moja ya Kimarekani. Unaona? Ndio maana napokuambia Marekani ni Misri au ni Babeli ya kiroho au Sodoma na Gomora. Sasa ngoja tuende tukaiangalie hii dola ya Marekani. Unaona? Hii dola ya Marekani sasa nitaanza kukufafanulia dola ya Marekani jinsi ilivyo. Unaona? Na huu mkakati wa kuleta hiki kitu kinaitwa the New World Order au kuifanya dunia kuwa kama kijiji. Kwa hiyo hii ni the United States of America, dola moja tunaita kwa Kiingereza tunaita $1 bill. Unaona? Kwa hiyo dola moja ya Kimarekani ina maana gani? Unaona? Vitu vyote vilivyoko kwenye dola, mbele ya dola na nyuma ya dola. Na wewe unaweza ukaiangalia dola ya Kimarekani ukaona ina maana gani, au ukaona kuna nini kwenye dola ya Marekani. Unaona? Juu kabisa ya dola ya Marekani, unaona? Unapoiangalia dola ya Marekani, juu kabisa wameandika in God we trust. Unaona? Wamekwambia in God we trust. Hiyo ni dola moja ya Marekani hapa. Kwa hiyo watu wa mataifa mengine wakisoma hii dola moja ya Marekani wanasema kwamba Marekani wameandika in God we trust, basi hili ni taifa la Mungu. Lakini Biblia inakwambia utaujua mti kwa matunda yake. Je, mambo ambayo wanafanya Marekani kuhubiri ushoga, ndoa za jinsia moja, watu kubadilisha jinsia, watu kuoa wanyama, kuua watu hadharani kama walivyofanya juzi. Je, hilo taifa linaamini katika Mungu? Au huyu Mungu anayemwamini ni nani? Unaona? Huyu Mungu anayemwamini ni nani? Kwa hiyo in God we trust inamaanisha in gold, oil na diamond. Kwamba hii in God we trust, wao wanaamini katika dhahabu, wanaamini katika madini, wanaamini katika mafuta. Ndio maana sasa unakuja katika swala la wao kutengeneza ugaidi. Unaona? Wanakuja katika swala la wao kutengeneza ugaidi. Unaona? Kwa hiyo unapoichukua ile dola moja ya Marekani, kwa Kiingereza tunaita $1 bill. Unapoichukua $1 bill ya Marekani au dola moja ya Marekani, kila kitu kwenye dola ya Marekani kina maana yake.
Kwa mfano ile swala la in God we trust, sio God Mungu unayemjua wewe. Ile God inasimama kwa gold, ile G. Ile G ya kwanza inasimama kwa gold. Unaona?
Alafu mimi nakwambia hiyo midomo hiyo lazima niing'ate.
Unaona? Ile G ya kwanza inasimama kwa gold.
Na
Ile O inasimama kwa oil. Ile D inasimama kwa diamond. Kwa hiyo unapoichukua noti moja ya Kimarekani ukaiangalia, nimeshakwambia kila kitu kina maana yake kwenye noti moja ya Kimarekani. Ile noti moja ya Kimarekani imeandikwa in God we trust. Ile God si Mungu wewe unayemjua. Unaona? Ile God ni oil, ile God ni diamond, ile God ni gold. Huyo ndio Mungu ambaye wanamwabudu Marekani, gold, oil and diamond. Ndio maana ukiangalia ile dola moja ya Marekani imeandikwa in God we trust. Hiyo ni gold, oil and diamond. Ndio maana sehemu yoyote hapa duniani kwenye oil wa Marekani wanakuwa pale. Sehemu yoyote yenye diamond wa Marekani wanakuwa pale, kwa sababu huyo ndio Mungu anayemwabudu. Na wameandika katika noti yao. Hapo hapo kwenye noti ya Kimarekani kuna piramidi. Unaona? Hapa kwenye simu yangu na noti moja ya Kimarekani, dola moja ya Kimarekani. Unaona? Huu ni ufafanuzi wa dola moja ya Kimarekani, inaitwa $1 bill. Unaona? Kwenye hii dola moja ya Kimarekani kuna piramidi. Yale mapiramidi unayoona Misri, hili piramidi limechorwa kwenye dola moja ya Kimarekani. Ndio maana tunakwambia Marekani ni Misri ya kiroho iliyotajwa kwenye Ufunuo 11. Unaona? Dola moja ya Kimarekani. Unaona? Unaona ufafanuzi wa dola $1 bill ya Kimarekani. Hapa kwenye hii $1 bill kuna piramidi. Kwa sababu watu wengi hawajawahi kuiona hata dola moja ya Kimarekani ikoje. Hapa nipo na kuonyesha. Kuna piramidi hapa kwa pembeni. Hii piramidi unaipata wapi hapa duniani? Unaona? Hii piramidi unaipata Misri. Kwa hiyo wao wanakuambia wao ni Misri ya kiroho. Kwa hiyo ndio maana tunapokuambia Biblia ni kitabu cha ukweli, na watu wala watu hawakuandika Biblia kwa sababu waliamka wakala makande. Unaona? Kwa hiyo sasa kwenye hili piramidi, hilo piramidi hapo kwenye dola moja ya Kimarekani, hilo piramidi hapo kwenye juu ya piramidi limeandikwa kwa Kilatini, anakwambia Annuit Coeptis, Annuit Coeptis. Kwa hiyo kwa Kigiriki Annuit Coeptis inamaanisha, unaona, Annuit Coeptis, unaona, Annuit Coeptis inamaanisha kuzaliwa kwa. Unaona, kuzaliwa kwa nini? Sasa hapa chini ameendelea tena kwa Kigiriki anakwambia Novus Ordo Seclorum. Novus Ordo Seclorum. Hapo chini Novus Ordo Seclorum. Kwa hiyo Novus Ordo Seclorum kwa Kiingereza tunaita the New World Order. Novus Ordo Seclorum. Hicho ni Kigiriki. Novus Ordo Seclorum. Kwa hiyo ukiunganisha yote inaitwa Annuit Coeptis Novus Ordo Seclorum. Inakwambia kuzaliwa kwa dunia moja.
Kuzaliwa kwa dunia kama kijiji, Novus Ordo Seclorum, Annuit Coeptis Novus Ordo Seclorum. Haya ni maelezo ya dola moja ya Kimarekani au $1 bill. $1 bill. Unaona, ukisoma dola ya Marekani kwenye upande wa kushoto kuna hili piramidi hapa, kama piramidi unayoona Misri. Alafu kwenye hili piramidi wameandika kwa Kilatini Annuit Coeptis Novus Ordo Seclorum, au kuzaliwa kwa hii serikali ya kishetani, au tunaita the New World Order, au kuifanya dunia kama kijiji. Kwa hiyo mipango ya wazungu kuifanya dunia kama kijiji ipo kwenye dola moja ya Kimarekani. Ukisoma na hii hapa kitu unaona, ukienda kumwangalia yule jamaa aliyeuawa Marekani, kwenye kifua chake alikuwa na hii kitu. Sasa kwa Kilatini tunaita Novus Ordo Seclorum, na ile Novus Ordo Seclorum ina nembo yake. Kwa hiyo tunaendelea na maelezo. Unaona, haya ndiyo maelezo ukisoma dola moja ya Kimarekani. Kwenye dola moja ya Kimarekani kumeandikwa Kigiriki. Unaona, sio Kiingereza, ni Kigiriki. Na huku upande wa kulia wa dola moja ya Kimarekani kuna nembo. Unaona hii nembo hapa, unaona hii nembo iliyopo kwenye dola moja ya Kimarekani upande wa kulia, kwa Kiingereza tunaita $1 bill. Utakuta kuna huyu tunaita eagle. Kuna eagle hapa ana mabawa mawili, alafu amezungushiwa kiduara. Huyu eagle utaenda kumkuta kwenye kitabu cha kwenye kitabu cha Obadia. Unaona? Kwa hiyo ukienda kumwangalia yule George Floyd aliyeuawa Marekani, alikuwa na hii alama kwenye kifua chake, alama ya Novus Ordo Seclorum, au kuifanya dunia kama kijiji. Unaona? Hiyo ndo ajenda ambayo inaendelea hapa. Kwa hiyo tunaposema Marekani ni Misri, unaona, sio swala tumeamka tukajitungia. Unaona, ni swala ambalo tumeifanya kiuchunguzi. Kwa hiyo sasa tumeshaelewa Marekani ni Misri. Kwa hiyo tuendelee na somo. Tuende kwenye kitabu cha Isaya 19, alafu tutarudi kwa Ayubu. Anakwambia Isaya 19:1 anakwambia ufunuo juu ya Misri. Tazama, Bwana amepanda juu ya wingu jepesi, anafika Misri, na sanamu za Misri zinatikisika mbele zake, na moyo wa Misri unayeyuka ndani yake. Nami nitawaamsha wa Misri juu ya Misri, nao watapigana kila mtu na ndugu yake. Kwa hiyo hapa anaongea kwa Kiingereza tunaita race wars, au tunaita vita ya wenyewe kwa wenyewe kati ya Wamisri kwa Wamisri. Unaona, hili swala halikuwahi kutokea kwenye Misri ya zamani. Kwa hiyo huu ni unabii unaokuja. Ndio maana nilianza kukuelezea $1 bill ya Marekani. Ukiangalia dola moja ya Kimarekani pale kwa juu ina nini? Alafu na mambo au historia ya Marekani. Na kwa nini watu weusi wanauawa Marekani? Unaona, hilo si swala ambalo utaenda kujifunza chuo kikuu.
Au hilo si swala ambalo utaenda kufundisha kwenye shule za Biblia. Hilo ni swala ambalo utalielewa kwa kusikiliza Biblia inasema nini, au kuwasikiliza watu ambao watu ende kwenye Amos, kitabu cha Amos 3 mstari wa 7, anakuambia hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote ila kuwafunulia watu mishi wake manabii siri yake. Unaona? Na unapoongelea siri ni nini? Ndio maana watu wanakuambia neno la Mungu ni kama treasure au ni kama mali iliyofichwa au siri. Unaona? Kwa hiyo tunapoisoma dunia kama kijiji, dunia kama kijiji au tunaita globalization. Ukienda kusoma huko masekondari wanakufundisha kitu kinaitwa civics. Unasoma kitu kinaitwa globalization au ni kitendo cha wazungu kuifanya dunia kama kijiji. Kwa Kiingereza tunaita New World Order. Kwa Kilatini tunaita Novus Ordo Seclorum au Ordo ab Chaos. Sasa hiyo Novus Ordo Seclorum inakuja na kitu kinaitwa Ordo ab Chaos. Unaona? Hiyo nayo pia inakaa kwa Kigiriki. Unaona? Kwa hiyo tunarudi tena kwenye bili moja ya Kimarekani. Hii ni $1 bili ya Kimarekani. Unaona? Hapa kwenye $1 bili ya Kimarekani, huu ni mkono wangu wa kushoto, lakini ukiishika hivi dola ni mkono wa kulia. Hapa kuna nembo. Unaona hii nembo kwa Kilatini tunaita Ordo ab Chao, kwamba unaleta sheria katika machafuko, labda maandamano kama yanayotokea Marekani. Unaona? Tunaita order out of chaos. Unaona? Sasa kile kifo cha George Floyd wa Marekani kinaangukia kwenye hii swala, au tunapoongelea vita ya tatu ya dunia inaangukia kwenye hii swala, tunaita Ordo ab Chao. Unaona? Ehe. Sasa twende tukamsome Ayubu tuone sasa hili dunia lao moja litafanyikiwa. Ndio maana Biblia inakwambia Mungu afanye kitu chochote pasipo kuwafunulia manabii ambao ndio wanafundisha mtaani. Kanisani, ukienda kanisani hawajawahi kukufundisha vitu kama hivi. Eh? Ukienda kanisani hivyo sio vitu ambavyo vinaongelewa waziwazi. Kwa hiyo kama nilivyokuwa naongelea hii kitu inaitwa New World Order. Unaona? Au haya mambo ambayo yanaukumba ulimwengu. Unaona? Mambo ambayo yanaukumba ulimwengu. Kwa Kiingereza tunaita the New World Order, au kwa Kigiriki tunaita Ordo Seclorum, kuifanya dunia kuwa kama kijiji. Na unapoifanya dunia kuwa kama kijiji utahitaji sheria. Ndio hiyo mzungu anakuja kukuambia kila mtu anatakiwa awe na microchip, kompyuta ndogo, ukubwa wa punje wa mchele. Kwenye health insurance yako, bima ya afya. Unaona? Kwenye benki account yako. Ndio maana ukienda kuiangalia benki account yako wote ule ni uchawi tu. Kwa hiyo ushawahi kuona mchawi kaenda kuiba benki? Ndio uelewe sasa. Unaona? Kwa hiyo haya mipango yote haya yatakuja kutimia. Yatakuja kutimia haya mipango yote, hamna. Ndio maana Mungu wa Israeli anaishi. Unaona? Biblia inakwambia Mungu wa Israeli anaishi.
Au tunamuita kubwa la maadui. Unaona? Kwa hiyo wazungu wanachokifanya ni wanataka kuwa miungu hapa duniani. Wanataka kuwa miungu hapa duniani. Unaona? Kwa hiyo tunasoma kitabu cha Ayubu 5 mstari wa 12 anakuambia yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu. Unaona? Biblia inakwambia katika Ayubu 5 mstari wa 12 kwamba yeye, unaona? Ayubu 5:12 inakwambia yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu. Kwa hiyo ndio maana kama nilivyokuambia, Ayubu hakuandika tu kitabu cha Ayubu kulalamika. Ayubu pia alikuwa anatabiri. Kwa mfano kama hii New World Order, Ordo ab Chaos. Wazungu wanataka kuifanya dunia kuwa kama kijiji. Kwa hiyo Ayubu anakwambia Mungu Yahawa Bahashem Yahawashai anatangua mashauri ya waovu. Unaona? Tunaendelea. Mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Au ukienda kusoma Biblia ya Kiingereza anakwambia mashauri anaita enterprises. Kwa mfano hii New World Order au hii kuifanya dunia kama kijiji inakuja kama supplies. Unaona? Watu wengi wakiliangalia hili swala linavutia machoni mwao, lakini hili swala litakupelekea kwenye uangamifu. Unamgeuza mwanadamu kuwa Mungu wako, au mwanadamu anakuwa anajua kila kitu wewe unachokifanya. Kwa sababu kwenye hii New World Order kuna mipango mingi ambayo wazungu wameiweka. Kwa mfano kwenye swala la afya, vilema wataweza kutembea, vipofu wataweza kuona, wenye visukari wataweza kupona. Unaona, kwa kupitia teknolojia inaitwa microchip. Kwamba mzungu anaweza kukuwekea kompyuta ndogo kwenye ubongo wako, kama una kisukari kinapona. Kwa sababu wewe ukipata kisukari kilichoharibika ni ubongo, sio nyongo. Unaona? Kwa hiyo hii mipango ya wazungu kuifanya dunia kama kijiji ni mipango inayovutia, ni shauri linalovutia, lakini mwisho wake ni uangamifu. Ndio maana kitabu cha Ayubu 5:12 anakuambia Mungu huyatengua mashauri ya waovu. Wazungu wakikaa kule, wao kila siku ni kufikiria jinsi gani wanaweza kupunguza idadi ya Waafrika. Unaona? Wazungu wakikaa kule wanafikiria jinsi gani wanaweza kukurudisha utumwani. Unaona? Tuendelee. Yeye huwanasa wenye hekima katika hila yao wenyewe. Ni watu kama kina Bill Gates. Na anakuambia kwamba anataka kutengenezea kitambulisho cha kidigitali ambacho hicho kitambulisho kitakuwa aina ya kompyuta ndogo ambayo utawekewa kwenye ngozi yako. Unaona? Hawa ni watu wenye hekima. Unaona? Ndio maana Mungu anakuambia atatangua shauri la watu wenye hekima. Unaona? Na mashauri ya washupavu yataharibika kwa haraka. Wao hupatwa na giza wakati wa mchana, hupapasa mchana vile vile kama usiku. Lakini yeye huokoa na upanga wa kinywa chao, hata kumwokoa muhitaji wa mkono wake aliye hodari. Ndio maana Biblia inakwambia usiwaze. Unaona? Hawa jamaa watakapoleta wanakwambia chanjo inatakiwa iwe katika kompyuta ndogo. Unaona? Biblia inakwambia hayo mashauri hayatafanikiwa. Mashauri ya wazungu kupunguza idadi ya Waafrika, kwa sababu wanakwambia Waafrika, wazungu wanakwambia Waafrika wanazaliana kiovyo ovyo. Kwa hiyo wanataka wawapunguze. Unaona? Hayo ndio mawazo ya wazungu. Wazungu wanakaa wanafikiria, wanasema Watanzania wamekuwa wengi mwaka huu, tuwapunguze. Tuwapunguze kwa kutumia nini? Ukimwi au chanjo. Ile chanjo ambayo mtoto wako anawekewa hospitalini, kwani ni siri? Ile ni sumu. Unaona? Ile ni sumu. Mungu amekuumba wewe na kinga, kwa nini unahitaji chanjo? Unaona? Hayo ndio mashauri ya waovu. Kwa hiyo Mungu au Yahawa Bahashem Yahawashai anakwambiaje? Mashauri ya waovu hayatatimia. Unaona? Sasa twende tukaangalia kuhusiana na anguko La Babeli ambayo ndio Marekani au unaita Misri, kama nilivyokupa hiyo breakdown au niliyokupa hayo maelezo, kwa sababu Biblia hii ni inahusiana na breakdown. Unaangalia yanayoendelea sasa hivi duniani, unafanya kitu kinaitwa breakdown. Unaona? Kwa hiyo twende kwenye Danieli 5 tukaangalia ile Babeli ya zamani ilivyoangamizwa, hivyo hivyo ndivyo Babeli ya sasa hivi itakavyoangamizwa, kwa sababu kwenye Biblia unaambiwa hakuna kitu kipya. Unaona? Babeli ilikuwepo zamani, Babeli ipo sasa hivi. Manabii walikuwepo zamani, manabii wapo sasa hivi wanatabiri kuhusiana na kuanguka kwa Babeli. Unaona, manabii hawaji kufanya miujiza au kukuambia wewe utaishi maisha mazuri, au manabii hawaje kukufundisha kuhusiana na mchawi, mchawi hivi, mchawi vile, mchawi vile. Unaona? Kwa hiyo twende tukaangalia kuhusiana na kuanguka kwa Babeli ya zamani ambayo inapatikana kwenye Danieli 5. Anakwambia Danieli 5 anakwambia Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu watu 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele za 1000. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuwa Yerusalemu. Kwa hiyo hapa vinaongolewa vyombo vya fedha na dhahabu. Kwa hiyo hivi vyombo vya fedha na dhahabu vinamaanisha nani? Wana wa Israeli kwa sasa hivi. Unaona, hilo ni fumbo wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli wanaitwa vyombo vya fedha na dhahabu. Utaikuta kwenye Joeli 3. Unaona? Joeli 3. Joeli 3 anakuambia kwamba wana wa Giriki au wana wa Yunani au hao wazungu kwa leo wanakuambia walivichukua vyombo vya samani wakavipeleka utumwani. Kwa hiyo pale ilikuwa haiongelei vyombo, ilikuwa inaongelea, unaona, ilikuwa inaongelea watu. Hii ni Yoeli 3:5 anakuambia kwa kuwa mmetoa fedha zangu na dhahabu zangu, nanyi mmevichukua vitu vyangu vyema vipendevyavyo na kuviingiza katika hekalu zenu, tena watoto wa Yuda na watoto wa Yerusalemu mmewauzia Wayunani. Kwa hiyo fedha zinazoongelewa hapa kwamba Babeli walichukua, hii ilikuwa inawakilisha Babeli ya sasa hivi ambayo ni Marekani, watavichukua hivi vyombo vya samani, kwa sababu taifa la Israeli Mungu analichukulia kama hekalu. Unaona? Wana wa Israeli anawachukulia kama hekalu au Yerusalemu. Kwa hiyo hawa watu wa Babeli waliwachukua wana wa Israeli ambao Mungu anawachukulia kama vitu vyake vya thamani. Unaona? Lile hekalu ambalo alijenga Mfalme Suleiman akaweka vitu vya thamani, vile vitu vya thamani vilikuwa vinawakilisha taifa la Israeli au wana wa Israeli. Kwa umoja wake wanatengeneza lile hekalu. Unaona, kwa umoja wa vile vitu. Kwa hiyo Babeli ya zamani iliwachukua wana wa Israeli kwenda utumwani, na Babeli ya sasa hivi ambayo ni Marekani wamefanya kitu kile kile. Kwa hiyo tunaendelea, ili kwamba mfalme na wakuu wake na watu wake na manusura wake wapate kuvinywea, basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyoletwa katika hekalu la nyumba ya Mungu iliyokuwa Yerusalemu. Unaona, kama nilivyokwambia, unaona kuna kitu kinaitwa, ukienda kusoma hapa duniani kuna kitu kinaitwa encyclopedia. Unaona, unapoenda kusoma Google kuna kitu kinaitwa encyclopedia. Kila nchi ina encyclopedia yake isipokuwa Waafrika tu, kwa sababu Waafrika akili zao ni chache. Ukienda kusoma kwa wazungu kuna kitu kinaitwa Encyclopedia Britannica. Ukienda kusoma kwa Wayahudi pale kuna encyclopedia, wana encyclopedia yao. Unaona?
Ukienda kusoma kwenye encyclopedia ya Wayahudi, hao wanaojiita Wayahudi lakini sio Wayahudi, unaona? Ukienda kusoma kwenye ile encyclopedia yao, wanawafananisha wana wa Israeli na kitu tunaita jewel, au kwa Kiingereza kingine tunasema jewel. Unapowaongelea wana wa Israeli, hilo neno linasimama na vitu vya thamani au vitu kama dhahabu na nini. Ndio maana ukienda kusoma kitabu cha Ezekieli, wana wa Israeli wamefananishwa kama vito vya thamani. Unaona? Madini kama emerald, topaz, kobanko, unaona? Na madini kama hayo. Kwa hiyo wana wa Israeli ndio vile vyombo vya thamani. Kwa hiyo Belshaza mtoto wa Nebukadneza alivichukua vile vyombo vya thamani akaviweka, wakaanza kuvinywa pombe. Ndio kilichotokea sasa hivi. Unaona? Wamarekani ambao ndio Babeli mpya wamevichukua vile vyombo, unaona? Wamevichukua vile vyombo vya thamani ambavyo ndio wana wa Israeli wanavifanya wanavyovitaka vyao, wanawaua. Kwa mfano kifo cha George Floyd, unaona? Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaposoma Danieli 5 ukaona kwamba Belshaza alivichukua vile vyombo vya thamani akavinywea pombe, ile ina maana yake kwenye maisha ya sasa hivi. Unaona, ina maana yake. Ndio maana unapoenda kusoma haya mambo mbalimbali, unapolinganisha na maandiko unaelewa. Kwa mfano ukienda kusoma hiyo Encyclopedia Judaica, unaona utaona mambo kama hayo, kama nimepatia hapo. Kwa hiyo tuendelee. Anakwambia wakanywa divai, wakaisifia miungu ya dhahabu na fedha na shaba na chuma na miti na mawe. Unaona, ndio kinachoendelea. Marekani wanakuambia kwamba ni taifa la Mungu au taifa lililojengwa kwenye misingi ya Ukristo, lakini wanachokifanya wanaabudu miungu mingine. Ndio maana tulivyoenda kuangalia kwenye dola moja ya Marekani, unaona lile piramidi. Kwa hiyo wanaabudu miungu mingine. Unaona, wanaabudu miungu ya miti. Unaona, ambao ndio Ukristo, kwa sababu Ukristo umetengenezwa katika unaabudu Mungu wa mti. Ukatoliki, kwa sababu hizi dini zote zimetoka kwenye Ukatoliki. Wakatoliki wanaabudu nini? Ile sanamu ya Yesu. Unamwabudu Yesu, Yesu haumjui hata Yesu ni nani. Yesu hakuwa Yesu, anaitwa Yahawashai. Kwa hiyo unaabudu miungu mingine. Kwa hiyo yule Mungu anayemwabudu Marekani ni Mungu mwingine, wanaabudu miungu ya Misri, wanaabudu miungu ya Kanani. Ndicho wanachokifanya pale. Unaona, na mataifa mengine wanafanya hivyo hivyo, kwa sababu Biblia unapoenda kusoma kwenye, unaona, unapoenda kusoma kwenye Ufunuo wa Yohana, unaona? Unapoenda kusoma kwenye Ufunuo wa Yohana, unaona 18 anakuambia, Ufunuo wa Yohana 17:1 anakuambia, akaja na wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akasema, njooni huku nikuonyeshe hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Na huyu kahaba anaitwa Babeli mpya. Ndio maana nikakupa kitu kinaitwa breakdown kuanzia kwenye dola ya Marekani mpaka kwenye mambo ambayo Marekani wanafanya. Nikakwambia kwamba huyu kahaba mpya kulingana na nabii au kulingana na mambo yanayoendelea, huyu kahaba mpya au Babeli ya kiroho au Misri ya kiroho au Sodoma na Gomora ya kiroho, yote haya majina yanashabihiana na Marekani ya leo. Kwa sababu nikwambia Marekani sasa hivi mambo wanayofanya ni sawa na mambo ambayo yalikuwa yanafanyika Sodoma na Gomora. Kwa hiyo huyu kahaba au hii Babeli wanafanya mambo ambayo sawa na yale yaliyofanyika Babeli ya zamani. Unaona, anakwambia ambaye wafalme wa nchi wamezini naye na wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake. Kwa hiyo uasherati unaofanywa na huyu kahaba unaoongelewa hapa, tunaongelea maisha. Unaona, kwa sababu Marekani sasa hivi wameufanya ushoga umekuwa ndio maisha, kila mtu anaona ni sawa. Unaona, Marekani wamefanya ndoa za jinsia moja, kubadilisha jinsia, usawa kati ya mwanamke na mwanaume, ambao hicho kitu hakipo kulingana na Wakorintho. Unaona? Kwa hiyo unapoongelea uasherati ulioongelewa kwenye Ufunuo wa Yohana 17, kwenye Biblia ya Kiingereza tunaita fornication. Unaona? Ukienda ukaangalia kwenye Kigiriki, moja kati ya tafsiri za fornication au uasherati ni unafanya ukahaba wa kiroho. Kwa hiyo huyu kahaba, ndio maana nimekwambia huyu kahaba ni Marekani, na ukahaba wa kiroho anaofanya Ni kama ndoa za jinsia moja. Ndoa za jinsia moja zinatokea wapi? Marekani. Ukiwa Marekani unaweza kubadilisha jinsia. Kwa hiyo hiyo mvinyo wakawapa na mataifa mengine. Ukija sasa hivi hapa kuna watu Tanzania wajinga ambao wanafikiria ni demokrasia wewe kubadilisha jinsia, au ni demokrasia wewe kuwa shoga. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio mvinyo ambayo Marekani wamewapa mataifa mengine. Ndio maana sasa hivi kwenye jamii hii ni kazi ngumu kumlea mtoto wa kike akafikisha miaka 18. Naongea uongo? Kama naongea uongo, simama useme naongea uongo. Unaona? Sasa hivi hakuna kitu ambacho kinawapa watu pressure kama kuzaa mtoto wa kike. Huo ndio ukweli. Unaona? Kwa sababu mtoto wa kike akifikisha miaka 9 ashakuwa malaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Marekani. Hilo ndio tatizo ambalo watu hawalioni. Watu wanasema watu sasa hivi au watoto wa kike wamekuwa malaya katika miaka 9 kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya utandawazi? Hamna. Kwa sababu ya Marekani. Ufunuo unakwambia yule kahaba ambaye aliwapa mataifa mvinyo wakalewa. Unapoongelea mvinyo unaongelea ukahaba wa kiroho. Unaona, au tunaita fornication. Unaona? Ndio maana nikakwambia Babeli ya zamani na Babeli inayoongelewa hapa ni vitu vinavyoshabihiana. Unaona? Kwa hiyo turudi kwa Belshaza sasa. Kwa sababu hapa kuna point nataka nitengeneze, au kuna kitu nataka nitengeneze hapa. Unaona? Nalinganisha Babeli ya zamani unaona? Babeli mpya. Unaona, tunapoongelea Babeli mpya au yule kahaba. Unaona, tuendelee. Tunarudi kwenye kitabu cha Danieli 5 mstari wa 5 kwamba sasa hii saa hiyo vikatokea vidole vya mkono vya mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta na nyumba ya enzi ya mfalme mahali palipo kikabili kinara, naye mfalme akaona kiganja cha ule mkono ulioandika. Ndio uso wa mfalme ukambadilika, fikra zake zikamfadhaisha, viungo vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Huu ndio utisho wa Yahawa Bahashem Yahawashai, ambao ni jina la Mungu kwa Kiebrania. Unaona? Unaona? Ndio maana Mungu ndio maana Waislamu kuna kitu wanaita Israeli, malaika mtoa roho. Unaona? Mungu anapokutembelea mpaka unatikisika. Unaona? Kwa hiyo Mungu akamtembelea Belshaza. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio la kusema kwamba wewe unajifanya mbabe, lakini Mungu ni mbabe zaidi. Unaona? Kwa sababu sasa hivi maisha ya utandawazi, maisha ya WhatsApp, Facebook, watu wameshasahau kwamba Mungu anatisha. Unaona? Ikitokea shida katika mtaa wanasema shetani kafanya. Shetani wapi wewe? Huyo ni Mungu. Biblia inakwambia Mungu analeta uovu katika mji. Watu wanakaa, watu na hekima zao wanakuambia eti coronavirus imeletwa na shetani. Wewe una akili wewe au? Pamoja na kuwa na kanisa kubwa, pamoja kufanya na miujiza yote, unasimama unaongea upumbavu, unaongea utumbo. Unatuambia eti coronavirus imeletwa na shetani. Shetani ni nani? Hujui. Huyo mtu ukimuuliza shetani, maana shetani nini? Hujui. Maana ibilisi nini? Hujui. Ni watu gani wanamwakilisha shetani hapa duniani? Hujui. Maana ya Lucifer ni nini? Hujui. Unaona? Kwa hiyo tuendelee na habari za Belshaza. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru walete wachawi Wakalidayo na wanajimu. Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu awaye yote atakayesoma maana na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa mtukufu na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Kwa hiyo kilichotokea ni mfalme akawaita watu wenye hekima. Kwa mfano kwenye dunia sasa hivi wanasayansi Yakitokea tetemeko la ardhi, yakitokea maandamano, wanawaita wanadiplomasia, watu wenye madigrii. Unaona, hawaendi kuwaona manabii wanaohubiri mtaani au wana wa Israeli. Lakini itafika sehemu haya mambo yatafika mwisho. Na Mungu wa kweli Yahweh Bahashem Yahushai atajulikana kwenye uso wa dunia. Umekaribia hizo siku. Unaona? Mstari wa 8 anakuambia basi wakaingia wenye hekima wote wafalme, lakini hawakuweza kuyasoma maandiko hayo wa mfalme. Ndipo mfalme Belshaza akahangaika sana, uso wake ukambadilika, na wakuu wake wakaona fadhaa. Basi malikia kwa sababu ya maneno ya mfalme na ya watu wake akaingia katika nyumba ya karamu. Malikia akanena akasema, ehe, mfalme uishi milele, fikra zako zisikufadhaishe wala uso wako usibadilike. Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu imkaa ndani yake. Kwa hiyo hapa kuna tofauti kati ya miungu. Kuna miungu ya Babeli au miungu ya Marekani, ambayo yule Mungu anayemwabudu Marekani na Ukristo wao sio Mungu wa kweli. Mungu wa kweli ni Mungu wa Israeli, anaitwa Yahawa Bahashem Yahawashai. Hilo ndo jina lake la Kiebrania. Mungu hakuwa Mwingereza au Mungu hakuwa Mswahili awe na jina la Kiswahili. Ndio maana Allah ni Allah hata kwa Kiswahili. Unaona? Jina halibadiliki. Unaposema Mungu kwa Kiebrania anaitwa Yahawa afu kabadilisha ukasema Mungu anaitwa Mungu, hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio miungu ya Babeli. Kwa sababu Ukristo, madhehebu mengi ya Kristo hapa duniani yanatoka Marekani, isipokuwa Katoliki. Ukienda wa Adventista wa Sabato Marekani, wa Pentecoste Marekani, TAG Marekani, EAGT Marekani, Methodist Marekani, sijui wako kina nani Marekani. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea. Mstari wa 13 nakwambia, ndipo Danieli akaletwa mbele ya mfalme, na mfalme akamwambia Danieli, je, wewe ndiye Danieli yule aliye mmoja wa wana wa Yuda waliohamishwa, ambao mfalme baba yangu aliwaleta huku toka Yerusalemu? Unaona? Unaona? Kwa nini alisema wewe ndiyo mwana wa Yuda? Unaona? Kwa sababu ukienda kusoma kwenye kitabu cha Zaburi, Mungu anakwambia Mungu hajawahi kushughulika na mataifa mengine isipokuwa taifa la Israeli. Ndio maana Belshaza alimfuata Danieli mwana wa Yuda. Wana wa Israeli ndio watu pekee waliozaliwa kuwa manabii kulingana na Kumbukumbu la Torati 7:6 kwamba Mungu aliwafanya wana wa Israeli kuwa makuhani au manabii. Ndio maana Mungu anapotaka kuangamiza ufalme fulani anawatuma wana wa Israeli kuhubiri. Ndio sasa hivi unawaona maniga Marekani wanahubiri mtaani kama mimi ninavyohubiri huku. Unaona? Na hivyo hivyo manabii walihubiri Babeli, manabii walihubiri Shami. Kama nabii Hosea alituma kwenda kuhubiri Shami, Yona alituma kwenda Ninawi. Na sasa hivi manabii wametuma kwenda Marekani na dunia yote, kwa sababu sasa hivi tunakuja kwenye mwisho wa dunia. Unaposema mwisho wa dunia tunamaanisha mwisho wa utawala. Kwa Kigiriki tunasema ion, mwisho wa utawala. Unaona? Sababu kuna watu wengine wanaongelea mwisho wa dunia lakini hawaelewi nini maana ya mwisho wa dunia, au tunaita ion. Unaona? Tuendelee. Nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako na kwamba nuru ya ufahamu, akili bora zimeonekana kwako. Basi sasa watu wenye hekima na wachawi wameletwa mbele yangu wapate kulisema andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, lakini hawakuweza kunijulisha tafsiri ya jambo hili. Lakini nimesikia habari zako ya kwamba waweza kuleta tafsiri na kufumbua mafumbo haya. Kama ukiweza kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, utavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwekwa mkufu wa dhahabu shingoni. Ndipo Danieli akajibu akasema mbele ya mfalme, zawadi zako zishike wewe mwenyewe na thawabu zako mpe mtu mwingine. Unaona? Unaona? Huyo ni Danieli.
au huyo ndio kuhani. Akamwambia Belshaza, dhahabu zako zishike mwenyewe na mikufu yako ya dhahabu ishike mwenyewe, mimi nipo hapa kwa kazi za baba yangu ya hawa Baashemu ya Washai. Ndio maana manabii wa kweli walikuwa hawaendi kutabiri wakitaka sadaka. Watu kama wakina Isaya, wakina Yeremia, wao walikuwa wanaenda tu pale kufikisha habari mbaya. Hiyo ndo kazi ya nabii. Hawakwenda pale kuponya mtu wala kuhubiri habari za amani. Wao walikuwa wanaweza kuhubiri kuhusiana na kuanguka kwa taifa, kuanzishwa kwa taifa jingine, kuja kwa njaa, uvamizi, vita, dhiki. Ndio sasa hivi tunahubiri kuhusiana na dhiki ya Yakobo. Unaona, tumeshasoma hiyo, ni kitabu cha Yeremia 37 kuhusiana na dhiki ya Yakobo. Ukienda kusoma Danieli 12:1 anakuambia itakuwa ni siku ambayo haijawahi kutokea hapa duniani. Hata unaposoma utumwa jinsi ulivyokuwa ni kitu kibaya, dhiki kuu itakuwa zaidi ya utumwa, na hiyo dhiki itawahusisha wana wa Israeli. Ndio maana nikakwambia Marekani, tumeanza mwanzo kukwambia Marekani ndio mafiga ya dhiki kuu. Unaona? Hata hii alama ya mnyama, kuuawa kama dhiki kuu, unaofundisha dhiki kuu, watu watakuwa wanauawa, wanakatwa vichwa. Itatokea hasa hasa Marekani kwa sababu hayo ndio mafiga ya dhiki kuu, au tunaita Babeli. Lakini hapa nakusomea kuhusiana na habari za mambo yaliyotokea Babeli ya zamani na mambo yanayotokea Babeli ya sasa hivi ambayo ni Marekani, kuabudu kwa miungu mingine. Unaona? Sasa lile andiko lililowekwa ukutani, lile andiko lilikuwa linahusu mwisho wa utawala wa Babeli. Ndio maana tukaenda kwa Ayubu nikakwambia Mungu huwa anaiharibu mipango ya waovu. Hii mipango kwa mfano hii ulimwengu, kufanya ulimwengu kuwa kijiji au globalization au new world order, na kumfanya kila mtu apate microchip ambayo ni kompyuta ndogo. Kwa hiyo tumesoma Babeli, habari za Belshaza juu ya yale maandiko ya ukutani na maandiko ya Babeli mpya ambayo ni Marekani. Kwa sababu manabii wamesha kuja kuanza kuhubiri, kwa hiyo hiyo ina ashiria mwisho wa Babeli. Kwa hiyo manabii wanaohubiri Marekani njia panda, hayo ndio maandiko. Na Wamarekani au wazungu na watawala wanajiuliza kwa nini hawa maniga wanahubiri, tulizani ni watu wadhaifu. Unaona, hayo ndio maandiko, wanashangaa, wanawaita watu kuwatafsiria hii ni maana gani. Ndio maana sasa hivi chuki imezidi kati ya wazungu na Waafrika, kwa sababu wale wazungu hawa wazungu wadogo wadogo hawa wa kawaida walikuwa hawajui kwamba watu weusi ni ndio wana wa Israeli, lakini injili ilipoanza kuhubiriwa mtaani sasa hivi wanaelewa. Kwa hiyo wanajua kwamba watawala wao waliwadanganya, kwa sababu wanaojua kwamba sisi ni wana wa Israeli ni watawala wale wa ngazi ya juu kama wakina Trump na matajiri wengine kama wakina Bill Gates. Ndio maana unawaona wanahangaika sana kuwafanya Waafrika wapungue au wafe wote kwa njia ya vita, njaa, umaskini, magonjwa kama ukimwi, Ebola na magonjwa mengine kama hayo, chanjo, njia ya uzazi wa mpango. Hayo ndio maandiko. Kwa hiyo unapoona manabii wamesimama sasa hivi wanahubiri njia panda, hayo ni maandiko kuashiria mwisho wa Babeli, ambao mwisho wa Babeli utakuwa kwa njia ya vita tatu ya nuclear. Tutaona. Unaona? Tuende mstari wa 25, anakuambia na maandiko yaliyoandikwa ni haya: mene mene tekele na pelesi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepungua. Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Wajemi. Lakini huu ufalme wa sasa hivi watapewa wana wa Israeli, unaona? Kwa hiyo hiyo ndio mene mene Peresi na Tekele. Yale maandiko ambayo Belshaza yaliandikwa akamuita Myahudi amfafanulie. Kwa hiyo hii Babeli ya sasa hivi ni sawa na hii Babeli ya zamani sawa na Babeli ya sasa hivi au Babeli ya kiroho. Vile vile Babeli ilivyoangamizwa na hii Babeli ya sasa hivi itaangamizwa hivyo hivyo. Na nimekwambia Babeli mpya au Babeli ya sasa hivi ni Marekani. Tunaiita hiyo hiyo Misri. Unaona? Sasa tuende tukaangalie kuhusiana na habari za kuangamizwa kwa Babeli au Marekani kupitia vita ya tatu ya dunia. Unaona?
Marekani itaangamizwa kwa njia ya nyuklia au vita ya tatu ya dunia. Vita ya tatu ya dunia inakuja. Kwa hiyo turudi kwa yule kahaba au Babeli wa kiroho. Naona Ufunuo wa Yohana 18 tukaangalie kuhusiana na habari anakwambia Ufunuo wa Yohana 18 mstari wa 10 anakwambia wakasimama mbali kwa hofu ya maumivu yake wakisema, ole ole mji ule ulio mkuu. Anaongelea mji gani hapa Marekani? Babeli, mji ule ulio na nguvu, kwa kuwa katika saa moja hukumu yake imekuja. Naona nao wafanyabiashara wa nchi walia na kuomboleza kwa sababu hapana mtu anunuae bidhaa tena. Unaona? Kwa hiyo tuendelee. Mstari wa 15, nao wafanyabiashara ya vitu hivyo waliopata mali kwake wakasimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakilia na kuombeleza wakisema, ole ole mji ule mkuu uliovikwa kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na nguo nyekundu. Unaona? Mstari wa 18 akasema wakalia sana walipouona moshi wa kuangamizwa kwake, wakisema, ni mji upi uliokuwa mfano wa mji huu mkubwa? Kwa hiyo hapa haongelei ile Babeli ya zamani. Na unapoangalia hizi siku za mwisho, mji mkubwa ni mji gani? Unaona? Ni mji gani uliowafanya mataifa wakapata utajiri? Unaona, ni mji gani ambao ukitaka kuwa tajiri unaenda huko? Ni mji gani ambao umewafanya Waarabu wakawa na mali walizonazo? Unaona? Kwa hiyo huo huo mji au tunaita Marekani au Babeli ya kiroho utaangamizwa kwa njia ya nyuklia. Unaona? Sababu kuna watu wanaishi hapa duniani kama wapumbavu, unaona? Kuna watu hapa duniani wanaishi kama wapumbavu, unaona? Unaona? Hawaelewi hata kutakuwa na vita tatu ya nyuklia, au kama ukiwaambia wanasema hiyo sasa hivi haitatokea au hiyo sasa hivi haiji. Unaona? Kwa hiyo nimesha kuonyesha kuhusiana na mambo yanayoendelea Marekani, kuhusiana na kuuawa kwa watu weusi na hii tunayoita kuifanya dunia kuwa kama kijiji na au tunaita the New World Order. Nikakusomea na bili moja ya Kimarekani. Ukiangalia dola moja ya Kimarekani imeandikwa kwa lugha ya Kilatini. Unaona? Yale maneno yaliyoko kwenye dola moja ya Kimarekani, maneno yote yana maana. Kwa mfano neno linalosema in God we trust, ile God pale inamaanisha gold, oil and diamond. Unaona? In gold, oil and diamond we trust. Unaona? Hiyo ndio kwenye dola moja ya Kimarekani inaonyesha hivyo. Alafu upande mwingine wakakuandikia Annuit Coeptis, ambayo hiyo nayo ni Kigiriki. Annuit Coeptis inamaanisha kuzaliwa kwa Ordo Novo Seclorum. Ordo Novo Seclorum inamaanisha ni kuifanya dunia kama kijiji. Unaona? Kwa hiyo haya maneno yaliyoandikwa kwenye dola moja ya Kimarekani, unaona hii dola moja ya Kimarekani kama maneno kama Annuit Coeptis, Ordo Ob Seclorum, hayo ni maneno ya Kigiriki ya Kilatini yote. Na hayo maneno yana maana yake. Unaona? Na lile piramidi lililopo kwenye hiyo dola nalo linamaanisha maana, lina maana yake. Unaona? Kwa hiyo huo ndio uhusiano uliopo kati ya Babeli mpya na Babeli ya zamani. Ajenda zilizopo na kuangamia kwa Babeli mpya kupitia vita ya tatu ya nyuklia. Unaona? Vita ya tatu ya nyuklia imeandikwa kwenye maandiko.